Kusanya bilioni 1 na milioni 609,663 na mapato lindwa milioni 755 na 5,000. Nikimaanisha nini, Mheshimiwa wajumbe? Bilioni 1 na milioni 609,663 ni zile fedha ambazo tunazikusanya na tunatumia sisi. Kwa maana hapo ndo tunatoa asilimia 20 kwa ajili ya kupeleka kwenye miradi ya maendeleo, asilimia 80 ni kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za halmashauri. Lakini mapato lindwa milioni 755 unayoiona hapo ni zile fedha ambazo tunazikusanya sasa hivi. Vijiji vinakusanya fedha kupitia FAS, mifumo yetu ya FAS. Kwa hiyo vijiji vyote lazima vikusanye mapato ambayo wanayatumia wao kule chini. Lakini tunavyo vituo vyetu vya kutolea huduma kama zahanati, hospitali zetu za wilaya pamoja na vituo vya afya. Vyote hivyo vikikusanya vinatakiwa vitumie moja kwa moja. Tunahesabu kama ni mapato ya ndani, lakini yao yenyewe yanaitwa mapato lindwa. Kazi ya mapato hayo inajulikana kule ni kwa ajili ya kununua dawa pamoja na kuendelea kukarabati miundombinu na kuendelea kuimarisha huduma katika vituo hivyo vya kutolea huduma. Sasa ukipiga hesabu hapo tunaona miradi ya maendeleo katika fedha hii tumetenga jumla ya shilingi milioni 643,865 na laki elfu na mia mbili kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika mapato hayo halisi, ambapo jumla itakuwa ni jumla kwenye mapato ya ndani ambayo ni mapato lindwa, mapato halisi itakuwa ni bilioni 1 na milioni 200, bilioni 2, jumla mapato lindwa na mapato lindwa, mapato halisi ni bilioni 2 na milioni 364,668. Waheshimiwa wajumbe pamoja wa baraza hili, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, jumla tunayo tutakuwa na tumetenga fedha jumla shilingi bilioni 11 na milioni 53 kwa ajili ya ruzuku ya matumizi, ambapo tunaona ruzuku ya mishahara bilioni 9.6. Hiyo ni kwa ajili ya mishahara kwa ajili ya watumishi wetu. Lakini ruzuku ya matumizi mengineyo ni bilioni 1.3. Lakini utaliona umbile letu la bajeti kama ninavyosema, tuna ruzuku ya maendeleo, ruzuku za ndani, ambapo jumla tunatarajia kutenga, tumetenga shilingi bilioni 6 na bilioni 96. Jumla kuu ya bajeti yetu ni bilioni, lakini tunayo michango ya kijamii ambayo tumeweka milioni 50, ila tunatarajia kuipandisha mpaka milioni 150 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kule vijiji vyetu vinapokusanya basi visiwe na shida yoyote ya kutumia, kwa sababu tumeona hiyo changamoto. Tulivyobanana sana katika kuhakikisha kwamba fedha zote zinaingia kwenye mfumo, tumeona vijiji vinaanza kufanya vizuri. Sasa tunatarajia sasa hivi kuipandisha, kuitoa milioni 50 kupeleka milioni 150. Lengo ni nini? Hii milioni 50 unaweza ukakuta kijiji kimoja ndio kinapata milioni 50. Sasa vijiji vingine vitajikuta kwamba haviwezi kutumia zile fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, umbile la bajeti kwa mwaka wa fedha 2026/2027 ni kama ambavyo linavyoonekana hapo. Tunaona hapo, tunaona kilimo na mifugo, tunaona elimu, tunaona likizo, kuna uhamisho, kuna michezo, kuna uhamisho. Nadhani kama tunavyoona hayo yote ni majedwali, ni katika yale niliyokuwa nikieleza hapo. Tunazo fedha za wahisani kama hizo za Sequip, Boost, malaria na vitu vinginevyo kama tunavyoona hapo. Tunavyosikia kuna fedha zimekuja huko za TASAF, ndio hizo unazoziona hapo, ndio zile fedha za maendeleo. Naomba niende nizungumzie mgawanyo wa matumizi ya kawaida kwa kila vitengo, ni kama inavyoonekana hapo. Hizo ni fedha ambazo zitaletwa kwa kila kitengo, kila kitengo kimepewa fedha zake kwa ajili ya kukasimia kwenye bajeti. Naomba niwapeleke Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe sasa kwenye miradi ya maendeleo kupitia mwaka wa fedha huu 2025 2026 2027 tutakwenda kutekeleza. Tunayo miradi kadhaa ambayo tunaenda kuitekeleza. Tunayo ukarabati wa skimu ya umwagiliaji wa Ngadinda. Hii ni asilimia 20 tunairudisha katika vijiji kwa ajili ya kutekeleza miradi. Kwa hiyo tutakuwa na ukarabati wa skimu ya umwagiliaji Ngadinda ambapo tumetenga shilingi milioni 20 kwa ajili ya ukarabati wa ile skimu ya umwagiliaji Ngadinda. Nilitarajia Mheshimiwa diwani wa kata ya nani angepiga maiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, utawahoji wajumbe kama tunaweza tukaihamisha hiyo. Nilikuwa natania Mheshimiwa Mwenyekiti. Mifuko ya wanawake na vijana tumetenga milioni 160. Kuna utekelezaji wa huduma za lishe milioni 20. Kuna kulipa fidia milioni 11. Kuna ufuatiliaji wa miradi milioni 13. Kuna ujenzi wa vyoo na matundu 10 ya matundu 10 shule ya sekondari Christina Mdeme milioni 17.
Tuna ujenzi wa vyoo matundu matatu kwenye mnada wa mifugo Ngadinda milioni 5. Tuna ujenzi wa bwawa la samaki kijiji cha Lituta milioni 10. Tuna uzalishaji wa miche ya kahawa na parachichi milioni 20. Kuna kununua mbegu za ufuta milioni 20. Kuna ununuzi wa madawati milioni 3. Kuna ujenzi wa jengo la jiko hospitali ya wilaya ya Madaba milioni 10. Tuna ujenzi wa matundu 8 ya vyoo shule ya msingi Mwesa milioni 13. Tuna ukamilishaji wa zahanati ya Mkongotema milioni 50. Tuna ukamilishaji wa nyumba ya mtumishi shule ya msingi Sokoine milioni 25. Ukamilishaji wa bwalo la chakula shule ya sekondari Ifinga milioni 20. Ukamilishaji wa ujenzi maabara shule ya sekondari Ndelenyuma milioni 40. Tuna ujenzi wa darasa moja shule ya sekondari Matetereka milioni 24. Jumla tunatarajia katika mapato yetu ya ndani kupeleka shilingi milioni 482 laki milioni 482 laki 998 na 900. Hii ni asilimia 20 ya mapato ya ndani. Lakini bajeti hii ambayo tunaijadili hapa tayari imeshapitiwa na kamati yetu ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, kuna maelekezo mmetupa ya kufanya maboresho hasa katika swala zima la kahawa pamoja na parachichi. Lengo ni kuongeza mapato yetu ya ndani. Lakini tunayo na pamoja na maeneo mengine ambayo mmetuelekeza tutekeleze kama kununua kifaa kwa ajili ya kupimia parachichi zilizokomaa, tutakiweka katika bajeti, lakini pamoja na maelekezo mengine ambayo tumepewa kwenye ndani ya kamati ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu imejikita hasa katika kuongeza mapato yetu ya ndani, kwa maana mapato ya muda mfupi yatakayoisaidia halmashauri yetu kupanda, lakini imejikita katika kudhibiti vile vyanzo ambavyo vinapotea, lakini imejikita katika malengo endelevu, kwa maana ya kwamba baada ya miaka mitatu minne tuwe na mapato mengine makubwa zaidi ya haya. Tukiweza kuwekeza kwenye kahawa, kwenye parachichi, kwenye ufuta, kwenye korosho, basi tutapiga hatua zaidi, kwa sababu tulipotoka tumetoka milioni 815, lakini mpaka sasa hivi halmashauri ya Madaba tumepiga hatua, tumefikia bilioni 2. Tunayo haja ya kujivunia sisi, Mheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu, kwa sababu kuna kazi kubwa tumeifanya. Sasa haya yote tuliyoyafanya hapa yanaenda kuboresha hali za wananchi.